Ama kweli tuwatakia maisha mema ya ndoa maharusi hao. Kwa taarifa nyingine vile vile ya kutia shime ni kwamba wasemao husema mui huwa mwema ni kauli inayoafiki simulizi ya waathiriwa wawili walioasi matumizi ya dawa za kulevya na kisha kufunga pingu za maisha. Karamu hiyo iliyofanyika katika kanisa la OC Raiani Githunguri, kaunti ya Kiambu, iliwavutia mamia ya watu. Na jinsi anavyoarifu mwanahabari wetu Sam Amani, wawili hao wanatumai kwamba ndoa yao itafana na kuwa kielelezo katika jamii.
Shangwe, nderemo na vigelegele vilitanda katika kanisa la PCEA Githunguri kwenye kaunti ya Kiambu baada ya Simon Kihara kufunga pingu za maisha na ua lake la moyo Fidelis Njeri baada ya kujinasua katika lindi la matumizi ya dawa za kulevya. Wawili hao ambao walikuwa chini ya mpango wa kurekebisha tabia wa mkewe naibu wa rais Dorcas Gachagua na kuamua kuachana na matumizi ya dawa hizo.
Jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
This is now saving a generation. Say, saving a generation. And Satan is very jealous of this man here. And he would like to destroy this man because he's a seed carrier.
Bi Dorcas Gachagua kwa upande wake anakiri kuhudhuria harusi nyingi, ila Simon na Fidelis ni ya kipekee kwa kuwa imetokana na jitihada za kutokomeza matumizi ya mihadarati nchini.
I am a very, very proud mother today. This has been my prayer since I said we are going on the Boy Child program. The Boy Child program was meant to make sure that we get our boys from drug and alcohol addiction. We pray for them, we mentor them, we rehabilitate them, and they become what they have become.
Ametaja ndoa hiyo kuwa ya aina ya kipekee na ya kwanza kabisa tangu alipoanza mpango wa kuwanasua vijana kutoka kwenye lindi la dawa za kulevya.
This program has helped vijana sana. So kitu ya kwanza tunafanya, when they come, we make sure there is a cup of tea and there is a loaf of bread. Wanakula, wanashiba.
Ikumbukwe mpango wa kurekebisha tabia vijana ulioanzishwa na mkewe naibu wa rais kwa ushirikiano na mamlaka kukabili dawa za kulevya NACADA, vilevile viongozi wa kidini unaolenga hasa Wakenya walio tayari kurekebisha tabia zao na kukubalika tena katika jamii. Sam Amani, KTN News.